Cawabe Sport na hapa tuko Ruangwa ambapo leo kuna mchezo baina ya Young Africans na NAMUNGO wa Uwanja wa Kusini. Hapa niko na miongoni mwa mashabiki ambao wametoka Dar es Salaam kuja kuipa timu yao support hapa kwenye mchezo huu wa Young Africans dhidi ya NAMUNGO Sport Club. Mambo vipi?
Bwana, kama kawaida ndugu.
Shega.
Sana sana kama unavyotuona tuko poa wananchi.
Pengine leo mnaenda kukutana na mwalimu ambaye kwa mara kadhaa amekuwa akiwasumbua hivi mgumu, Mgunda, unaona hilo leo kutoboa mbele yake?
Ni mwalimu kweli ambaye huko nyuma sehemu ambayo alikuwepo alikuwa anatupa changamoto, na sisi tunajua kwamba ni game ngumu tunakuja kucheza, lakini tunahitaji kurudisha furaha sababu tumetoka kwenye majonzi. Takriban mechi tatu zilizopita tumetoka kupoteza. Tunahitaji furaha tuirudishe kwa wananchi, na tumejipanga. Tumetoka kwa wingi Dar es Salaam na viongozi wetu wanatambua hilo kwa ajili ya kuja kuipa support timu yetu ili tuchukue alama tatu. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Yanga, sisi tumejipanga, tumetoka mbali kuja kuisupport chama, na wale wana Ruangwa ambao wanakaa nje kidogo ya mji wa Ruangwa nao wanahitajika wasogee hapa. Game ngumu, lakini mimi naamini Mgunda leo anaweza akatuachia alama tatu.
Kwa mara kadhaa hivi Prince Mpumelelo Dube akiwa amepewa nafasi kucheza haoneshi kile ambacho wananchi mlichokuwa mna matumaini makubwa kwa mara kadhaa hivi. Unaona leo Baleke ana nafasi ya kuanza?
Kwanza nikwambie ni kawaida kwenye mpira wa miguu. Mshambuliaji kuna muda mwingine mazingira anaweza akamkataa, kuna muda mwingine mazingira anaweza akakubali. Anapitia changamoto Prince Dube, lakini sio kwamba ni sio mfungaji mzuri. Na mimi niwaambie tu wana Yanga, na waahidi Dube huyu ambaye watu wanaona kwa sasa hivi hapati magoli, atakuja kutupatia magoli. Kumbuka wapo wengi duniani sasa hivi wanahangaika kwenye nafasi kama hizo. Mwangalie mtu kama Kylian Mbappe. Amesajiliwa mabilioni ya hela, lakini anachowapa Real Madrid hamna. Na maana ile sio kwamba Mbappe ni mchezaji mbaya, hamna, ni mchezaji mzuri, lakini kuna nyakati ambazo anapitia, ndio kama ukirudisha kwa Dube. Kwa hiyo mimi naamini kama Mwenyezi Mungu akipenda leo naweza tukashuhudia Dube akianza kufunga hapa NAMUNGO.
Kwa leo Dube ataweza kufunguliwa hapa.
Ya, tupo hapa na tumekuja, funguo zake tunazo, tunatembea nazo kila anapoenda, lakini naamini leo tunaanza naye hapa. Kwa hiyo wewe waambie tu watu ambao wanamfuatilia huyu Dube kwamba wapo wachezaji wakubwa wanahangaika, hizi ni nyakati tu kama za mpito. Ndio nimekupa mfano, namzungumzia kama mtu Kylian Mbappe ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa bei kubwa duniani, lakini hapati nafasi ya kufunga. Yaani pasi nyingi anapewa, lakini kutumbukiza mpira kwenye kamba inakuwa mtihani. Ni mazingira magumu tu waga yanawatokea kwa washambuliaji, sio kwamba wanakuwa sio washambuliaji wazuri. Hamna. Mimi naambia wana Yanga tumpe muda Dube na tutaanza kupata furaha muda si mrefu sana.
Wapinzani wenu wanaongoza ligi nyuma ya nyie mkiwa nafasi ya tatu kwa alama 4. Hii inawapa pressure gani? Pressure kiasi gani kuelekea mchezo wenu wa leo dhidi ya NAMUNGO?
Tunatambua kwamba tunahitaji nafasi ile aliyokaa yeye pale ili tutaanze kuwa mabingwa, kwa sababu tunahitaji kutetea ubingwa wetu. Wako pale tofauti wa alama 4, kama inshallah Mwenyezi Mungu leo akitujalia tukichukua tatu itakuwa tofauti wa pointi 1. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, pointi 1 kwenye ligi ni marathon. Muda wote inageuka kuwa wa kwanza anakuwa wa mwisho, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Kwa hiyo bado muda upo, wana Yanga tusikate tamaa, tupambanie timu yetu kwa mazingira aina yoyote. Na mimi niwaambie kabisa, naiona nafasi ya ubingwa ipo na ipo nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa. Hauwezi kukata tamaa ubingwa kwa mechi 10, 11 ambapo mpinzani huyo anaongoza alama 4. Alama 4 ambazo kama Yanga leo akifanikiwa kushinda inabakia alama 1. Na maana yeye atakapopata sare anakuwa anarudi kwenye nafasi nyingine, mwingine anapanda. Nafasi ya ubingwa bado ipo wazi. Tunaweza tukasema amekaa pale kwa muda, wenyewe tutarejea pale na furaha itaendelea.
Pengine watu wanasema mechi zenu upande wa pili wanazicheza hivi. Ya leo vipi? Hajacheza?
Yapo mazingira hayo yanakuwepo kwenye ligi ya Bongo. Kwa hiyo mimi sina ushahidi sana kwa kama mechi zetu wanacheza. Mimi naamini kwamba ugumu wa mechi tunazokutana nazo ndio zinatusababishia kupata matokeo mabaya, ila mbele kila kitu kiko vizuri, na mimi naamini kwamba tutarudi kwenye ubora wetu. Basi wao ambao unasema kwamba wanaamini kwa mechi zetu wengi wanazicheza, au juzi tu walitoka kulalamika kwamba sisi tunacheza na marefari GSM wanamiliki timu nyingi, lakini mwisho wa siku uyasikia hayo maneno kwa sababu wao wako pale juu. Mimi niwaambie kwamba tutakapokuja kushinda sisi, maneno hatuhitaji, yani nafasi ya ubingwa ipo, na mimi naamini kuwa wao wamekaa kwa muda tu. Makolo watatoka kwenye nafasi ambayo wamekaa kwa muda, wakae wajue tutakuja wenyewe na tutakaa kwenye nafasi yetu.
Leo NAMUNGO anakula ngapi?
Naziona 2-1, lakini alama tatu tutarudi nazo Dar es Salaam. Hamna tabu.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.